Yes, ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania imeweza kutamatika katika siku ya leo. Lakini pamoja na kuwa ligi imekuwa na takwimu nyingi sana, lakini kuna jambo ambalo limewaacha watu wengi midomo wazi, na baada ya ligi hiyo kutamatika limeacha mijadala mikubwa ambayo hadi sasa haijapatiwa majibu ya kueleweka. Swala hili ni swala la nani atakuwa mfungaji bora au ni nani ambaye atatoa Golden Boot katika huu msimu wa 2022-23, kwa maana kuna wachezaji wawili ambao wameweza kutai bato ya mfungaji bora ambaye ni Saido Ntibazonkiza kutoka Simba na Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji kutoka katika klabu ya Young Africans. Hao wote wameweza kupachika magoli katika nyavu mara 17 na wote wameweza kutamatisha ligi hiyo wakiwa ndo vinara. Ila sasa swala ni kuwa katika kanuni, ikiwa wachezaji wawili wataweza kufungana magoli itakuwaje? Na ni swala ambalo katika sheria za TFF hakuna. Hivyo wanasema kuwa bodi ya ligi au kamati ya mashindano ya ligi kuu itakaa kuamua ni nani apewe kiatu cha mfungaji bora. Ukiangalia katika takwimu, Saido Ntibazonkiza ameweza kufunga magoli 17, assist 12 akiwa amecheza mechi 23 pekee, lakini Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga magoli 17, assist 4 na mechi alizoweza kucheza yeye ni 26. Hivyo basi Fiston Kalala Mayele yupo mbele kwa mechi, Saido Ntibazonkiza yupo nyuma katika mechi alizoweza kucheza, lakini pia Saido ameweza kushiriki katika magoli mengi zaidi ya Fiston Kalala Mayele. Hivyo basi watu wengi wanaweza kupiga upatu kuwa Saido Ntibazonkiza anaweza kuibuka kuwa kinara wa magoli mengi au kuwa kinara wa kuchukua hiyo Golden Boot. Lakini watu wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kuwa mchezaji aliyefunga magoli mengi ya penati hana sifa ya kuwa kinara endapo bato itakuwa imetai kama ilivyo kwa sasa hivi. Hivyo wanasema kuwa Fiston Kalala Mayele huenda akawa ndo yeye wa kutoa Golden Boot. Lakini historia ipo ambayo iliweza kuwekwa mwaka 2016-17 ambapo alikuwa ni Simon Happygod Msuva ambaye aliweza kutai na Abdulrahmani Musa aliyekuwa akipiga katika klabu ya Ruvu Shooting. Waliweza kutai kwa bao 14-14 na hivyo wote walipewa kiatu cha mfungaji bora. Na sasa huenda hiyo ikatumika kama busara ya kuweza kumpata ni nani mfungaji bora, aidha wote wapewe ama mmojawapo hapo apewe. Lakini inavyoonekana kama atapewa mmoja, basi Saido atakuwa juu ya Fiston Kalala Mayele. Endelea kukaa hapa, kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe. Baada ya kuweza kusubscribe, turn on notification ili kila nikileta update uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wa kwanza kuzinyaka. Asante.